Haya, sawa sawa, vijana, wamama, wamama. Haya, kwanza kabisa asanteni sana, tumetembea hapa leo rafiki yetu Katana kuja kukunywa soda, tukapata mnatungojea nje, tukasema tuwasalimie. Mimi najua vijana wote wale wako hapa hawana kazi, si ndio? Kuna miaka 10, lakini shida zetu ziko pale pale. Hii ni kwa sababu tumekuwa na uongozi mbaya. Watu hawajali maslahi ya maskini wale wako chini, hawajali maslahi ya youth wa Kenya na kina mama wa Kenya. Sisi tunawaambia tunataka kuuza Mombasa, tunataka change ndani ya Mombasa. Tunataka Mombasa kila kijana aweke pesa ndani ya mfuko wake, kila kijana aweze kusomesha mtoto wake, kila kijana aweze kulisha bibi yake. Na hiyo mambo haiwezi bila kuwa na change ndani ya Mombasa. Tumekubaliana? Kila mtu akona kura hapa. Hiyo kura yako ndio silaha yako na mabadiliko yako. Tumekubaliana? Mimi sema hivi, saa hii ni usiku, lakini napenda kusema hapa Tononoka, hapa stadium, tutarudi tena hapa. Mimi naelewa mambo ya mawe, hiyo ni siasa, hiyo hakuna shida. Pale pale ni vijana 20 waliwekwa watupige mawe, tukasema Mungu yuko, hatuwezi pigana, hatukutaka maafa itokee, kwa sababu sisi tunapenda amani. Na tulikuwa tumeenda pale kama watu wa Azimio, hatukwenda pale kuleta fujo, lakini kwa sababu hawa ndugu zetu wamejikojolea, wanatuogopa. Si nilisema watajiaria? Si mnaona wanajiaria sasa? Mara wanaenda kotini Eldoret, mara wanaenda kotini Mombasa, Nairobi. Mimi namwambia ndugu yangu Sultan bana, mimi sijakuja Mombasa, mimi ni mzaliwa wa Mombasa, nimelelewa Mombasa, nimesomea Mombasa, lakini mimi nimeona wewe umedhulumu wana Mombasa, na mimi kama mtu wa Mombasa nimekuja kukomboa watu wa Mombasa. Kwa hivyo hii ni friendly match, wewe ni rafiki yangu, leta huyo puppet wako tumkarange asubuhi aende nyumbani. Kwa hivyo msidanganywe, koti. Asante. Msidanganywe vijana, vijana. Kwa hivyo msidanganywe, koti haijamaliza uamuzi wake. Kesi yetu bado inaendelea kotini, na sheria ya Kenya tunaielewa. Hata kama uko na makosa, umewekelewa ukora, inasema katiba ya Kenya, kama hujamaliza apili zako bado unaweza kusimama. Hiyo ndio sheria ambayo tunajua. Hakuna sheria ya viongozi wengine na sheria ya Sonko. Katiba ya Kenya ni moja. Kwa hivyo mimi nawahakikishia siku 100 za kwanza nikiwa kama gavana wenu, nitapitisha miswada pale ndani ya bunge ya kaunti ya Mombasa, tu bilioni ya Nairobi, tuwapatie nyinyi youth kwa youth empowerment na women empowerment. Nyinyi ndio mtafanya kazi za kaunti za barabara. Tumekubaliana? Haya, mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Wakati mnapiga kura, mkinipigia kura mimi peke yangu najua mnanipenda, hamtakuwa mnasaidia watu wa Mombasa, kwa sababu wale wakora bado wananunua kura, wananunua watu, wananunua MCAs. Ndio gavana akitaka kuwasaidia wana blackmail huko ndani ya bunge. Mimi nawaomba, nikija kwenu kuwaomba kura MCAs wangu kuwapigia kura, MPs wale nitawaambia mtapiga kura, Senator mtapigia kura, Sonko mtapigia kura. Hebu nione kwa mkono kura ya Sonko, kura ya Sonko. Haya, wapi kura ya mbunge wa Mvita? Pale wapi mkono yake? Haya, wapi kura ya Abu Salam? Haya, kijana yetu kana, wapi kura yake?